Kama ulikuwa utambui, basi show za Harmonize kule nchini Australia, basi kwa hivi sasa Harmonize anaenda kumalizia show yake ya mwisho ambako amewaomba mashabiki zake ambao wanamsapoti wakiwepo kule Australia. Lengo la Harmonize kuwepo kule Australia na kuomba mashabiki zake, pointi yake kubwa sana ni kuweza kuwa influence na kuwafanya au kuwa motivate ili waweze kufika katika show yake ambayo anategemea ataifanya na itakuwa show yake ya mwisho. Harmonize kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba ni msanii ambaye amethubutu kwenda kuperform katika matamasha ambayo watu wengi au Watanzania wengi, mfano kama Nay wa Mitego kutoka Tanzania hakuwahi kabisa kwenda kuperform katika matamasha makubwa ya nchi tofauti na Tanzania. Sasa hili kwake Harmonize limekuja kivingine. Sasa tunaweza tukasema kwamba Harmonize lengo na madhubuti ya yeye kuomba mashabiki zake ni kuweza kupata kile ambacho amekibakiza katika show yake hii ya mwisho na kwenda kumaliza vema na kutokwenda kuangusha mapromota wake. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu na kukukumbusha kwamba show ya mwisho ya Harmonize kule Australia ndio hii hapa. Bye bye for now.